Zamani wa kimataifa wa Kenya, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Musa Otieno alishacheza pia Santos ya hapa Afrika Kusini.
Nani? Okay.
Bwana Musa, unasemaje? Tunawapiga nyinyi Kenya kesho.
Hamwezi kutupiga kwa nini?
Nyinyi timu yenu sio nzuri bwana, sisi
Nafikiri ukituangalia vile sisi tulicheza na nyinyi mlicheza, nafikiri mko na shida mingi sana. Pengine mlikuwa na stage fright kwa sababu ukiangalia vile mlikuwa mnacheza ni kama mlikuwa mnaogopa. Ama pia mkianza kucheza mcheza mpira pole pole, ukapata kulikuwa na ile high pressure, hamungeweza kubadilisha kwa sababu wale walikuwa washawasoma.
ndio. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu kubwa bwana, Senegal ilikuwa ni kubwa zaidi bwana.
Hakuna timu kubwa na timu ndogo kwa sababu mlikuwa mmeprepare vizuri.
Kweli?
Unaona? Mlikuwa mmeprepare vizuri, mna vijana wazuri sana. Unaona Samatta yuko pale, Boka yuko pale. Nafikiri tu pengine mliogopa kwenye stage.
Yaani tulikuwa na mcheche.
Nafikiri
Sasa hii na Kenya hatuna tena mcheche.
hii ni local derby, lazima tushinde.
Bwana Musa, mimi ni Mtanzania, tutaoneshana kazi kesho.
Mimi ni Mkenya, wewe ni Mtanzania. Asante. Tutaona kesho zitafika.
Asante. Bana, haya bwana, asante sana.
Asante.
Zamani wa kimataifa wa Kenya, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Musa Otieno alishacheza pia Santos ya hapa Afrika Kusini.
Nani? Okay.
Bwana Musa, unasemaje? Tunawapiga nyinyi Kenya kesho.
Hamwezi kutupiga kwa nini?
Nyinyi timu yenu sio nzuri bwana, sisi
Nafikiri ukituangalia vile sisi tulicheza na nyinyi mlicheza, nafikiri mko na shida mingi sana. Pengine mlikuwa na stage fright kwa sababu ukiangalia vile mlikuwa mnacheza ni kama mlikuwa mnaogopa. Ama pia mkianza kucheza mcheza mpira pole pole, ukapata kulikuwa na ile high pressure, hamungeweza kubadilisha kwa sababu wale walikuwa washawasoma.
ndio. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu kubwa bwana, Senegal ilikuwa ni kubwa zaidi bwana.
Hakuna timu kubwa na timu ndogo kwa sababu mlikuwa mmeprepare vizuri.
Kweli?
Unaona? Mlikuwa mmeprepare vizuri, mna vijana wazuri sana. Unaona Samatta yuko pale, Boka yuko pale. Nafikiri tu pengine mliogopa kwenye stage.
Yaani tulikuwa na mcheche.
Nafikiri
Sasa hii na Kenya hatuna tena mcheche.
hii ni local derby, lazima tushinde.
Bwana Musa, mimi ni Mtanzania, tutaoneshana kazi kesho.
Mimi ni Mkenya, wewe ni Mtanzania. Asante. Tutaona kesho zitafika.
Asante. Bana, haya bwana, asante sana.
Asante.
Zamani wa kimataifa wa Kenya, timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars, Musa Otieno alishacheza pia Santos ya hapa Afrika Kusini.
Nani? Okay.
Bwana Musa, unasemaje? Tunawapiga nyinyi Kenya kesho.
Hamwezi kutupiga kwa nini?
Nyinyi timu yenu sio nzuri bwana, sisi
Nafikiri ukituangalia vile sisi tulicheza na nyinyi mlicheza, nafikiri mko na shida mingi sana. Pengine mlikuwa na stage fright kwa sababu ukiangalia vile mlikuwa mnacheza ni kama mlikuwa mnaogopa. Ama pia mkianza kucheza mcheza mpira pole pole, ukapata kulikuwa na ile high pressure, hamungeweza kubadilisha kwa sababu wale walikuwa washawasoma.
ndio. Lakini sasa kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu kubwa bwana, Senegal ilikuwa ni kubwa zaidi bwana.
Hakuna timu kubwa na timu ndogo kwa sababu mlikuwa mmeprepare vizuri.
Kweli?
Unaona? Mlikuwa mmeprepare vizuri, mna vijana wazuri sana. Unaona Samatta yuko pale, Boka yuko pale. Nafikiri tu pengine mliogopa kwenye stage.
Yaani tulikuwa na mcheche.
Nafikiri
Sasa hii na Kenya hatuna tena mcheche.
hii ni local derby, lazima tushinde.
Bwana Musa, mimi ni Mtanzania, tutaoneshana kazi kesho.
Mimi ni Mkenya, wewe ni Mtanzania. Asante. Tutaona kesho zitafika.
Asante. Bana, haya bwana, asante sana.
Asante.